Naam, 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 mpenzi msikilizaji, kumbuka tena awamu ni ya pili, awamu ni ya pili ndani ya studio zetu ya VOPS FM Radio Online Kenya. Kumbuka ni kijana mpole tena zaidi kwenye mitambo Shaz Khan na kuletea Barikiwa na Wingu la Baraka, pambazuko ni la asubuhi pale kwenye mida ya saa 11 kamili. Tutakuwa pale na mwenzetu kama kawa Bishop Sitati ataweza kuingilia ndani na mahubiri kwenye hiyo mida. Hebu tuweze kupata kibao chake Lava Gift ambayo inasema Uniokoe, kibao ambacho kinasema Uniokoe ndani ya VOPS FM Radio. DJ.
Ha ha. Ni love gift. Nahitaji Yesu. Nahitaji Yesu. Nahitaji Yesu kwa masomo yangu. Nahitaji Yesu kwa watoto wangu.
Aha, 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 naam, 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 barabara kabisa tena zaidi. Kumbuka ni kibao chake Lava Gift ambacho kinazidi kutubariki awamu ni ya pili ndani ya Wingu la Baraka katika VOPS FM Radio Kenya Online, ambapo tunakupeperushia mahubiri yetu live on air. Kumbuka wenzetu pale maeneo mbalimbali kama vile Kitale wanatupata loud and clear. Maeneo ya Eldoret, Uasin Gishu County mnatupata loud and clear, na wakishia hivyo. Nikiwaangalia upande wa Nakuru, Nyeri, wote mnanipata loud and clear. Bila kusahau wenzetu marafiki wetu kutoka sehemu za mbali tena zaidi sana kama vile Thika, Machakos, Nairobi na hata pia Lamu, wale wa maeneo ya Garissa, Mandera, Wajir, wote mko ndani na mnasema tunakupata loud and clear. Hapo nasema asante sana msikilizaji wangu unayenisikiza kwenye VOPS FM Radio. Kumbuka ni mwenzenyu Shaz Khan.
Wakati wa uzee nimekuwa kitu cha ajabu, nimekuwa kitu cha kuchukizwa. Baba, ninainua sauti yangu, utawale maisha yangu, utawale ndoa yangu, utawale nyumba yangu, utawale watoto wangu, utawale huduma yangu. Nahitaji Yesu. Nahitaji Yesu kwa masomo yangu. Nahitaji Yesu kwa watoto wangu.
Naam, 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 kwa wale wote wanapenda kuwasiliana na studio zetu za VOPS FM Radio Online, kumbuka kwenye nambari zetu za studio ni 0 1 1 1 542 694. Nitaweza kurudia kwa lugha ya Kimombo, 0111 542 694. Msikilizaji wangu, ningeweza kupenda kukujulia hali, uniambie unanipata vipi, maeneo ya nyumbani kwako pale, na hata pia kama uko logged in umetegea mahubiri ya Bishop Sitati atakapoingilia studioni au umebanduka. Msikilizaji, pia kwenye mjadala wetu wa Wingu la Baraka unaweza changia moja au mbili tatu hivi kupitia kwenye tovuti zetu za studio www.vopsfmradioonlinekenya.co.ke au kwenye fan page zetu au kwa mtandao wa kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram na hata pia TikTok. Tuko live pale Facebook. Wanaonitazama nasema asante sana, niko live. Kwa wale ambao wananipata loud and clear pia kwa YouTube pale niko live. Kumbuka ni kipindi ambacho kinakuja sehemu ya pili ya Wingu la Baraka, naye Bishop Sitati.
Msikilizaji, unaweza tuma harafa yako au ujumbe mfupi kwenye nambari zetu za studio. Nitaweza kurudia 0111546 542, kunradhi, mwisho ni 694. Kwa lugha ya Kimombo 0111 542 694. Tuma ujumbe mfupi ili uweze kuwasiliana naye Bishop Sitati kwenye Wingu la Baraka, na uweze pia kubarikiwa ukihitaji maombi na hata majadiliano ya kibibilia. Hapa VOPS FM Radio tunakubariki na hata pia tunakufunza mengi na tunakujuza mengi zaidi kuhusu maisha ya kimbingu au chakula cha kiroho. Kibao chake Brother Jackson DJ tupatie. Kuna moja anaulizia pale kutoka maeneo ya Wajir kwamba nataka kibao chake Brother Jackson ambacho kinasema kwamba nitendee mema. DJ.
Brother Jackson Wambani. Mungu Baba, naomba utende mema ndani ya maisha yangu. Safari hii ya wokovu ni ngumu, lakini nikiwa pamoja nawe najua kwamba utatenda mema ndani ya maisha yangu, maana wewe ndani mwako kuna uaminifu wote. Nitendee mema, nitendee mema, nitendee mema, nitendee mema, nitendee mema Yesu wangu we, mema Yesu wangu, mema Yesu wangu we.
Naam, mpenzi msikilizaji, awamu imekaribia pale kwenye mida ya saa 4:50 Bishop Sitati atakuwa anaingilia ndani na mafunzo yake ya kibiblia katika kipindi cha Wingu la Baraka. Pale DJ, twende kazi hii tunapoendelea kuburudika kwenye burudani zetu za mziki wa gospel. Kumbuka kwenye mida ya saa 4:50 pale Bishop Sitati ataweza kuingilia katika kipindi cha Wingu la Baraka. Tuko ndani live na kukumbusha kwamba mpenzi msikilizaji, ni mimi wenyu kijana mpole tena zaidi kwenye mitambo, Shaz Khan.
Records.
What about powerful music?
Ekesa on the beats.
Wanandoa, tunzeni ndoa. Ndoa ni takatifu yatoka kwa Mungu. Baba mama, tunzeni ndoa ili muishi miaka mingi sana. Heshima na nidhamu iwe kati yenu, wana wenu wapate kuiga mfano bora.
Aha, naam kabisa, tumefika awamu ya Wingu la Baraka. Natumai Bishop Sitati uko hewani, au sio Bishop Sitati, unasemaje?
Naam, mimi nimewadia, niko hewani. Wacha tupate mahubiri hapo mbeleni dakika moja ijayo.
Asante sana. Sauti ni mpya mkoani ya Bishop Sitati katika kipindi cha Wingu la Baraka. Bishop Sitati, sina mengi ila nakukaribisha kwenye Wingu la Baraka. Karibu sana Bishop Sitati.
Asante sana msikilizaji wangu unayenisikiliza wakati huu, unayefuatilia mafunzo ya siku ya leo kwenye Biblia. Ungana nasi katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, hata pia YouTube, katika redio yetu ya VOPS FM.
Na hebu tuanze kwa maombi kwa sababu ya muda. Nakushukuru e Mwenyezi Mungu ishi milele, mtakatifu wa takatifu, unatosha kuinuliwa Baba, unatosha kuabudiwa, hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Baba, nachukua msikilizaji ambaye anatazama siku ya leo mikononi mwako Bwana. Baba, ukaweza kusimama naye, ukaweza kumuongoza kupitia hii mafunzo, wacha nyumba yake ikombolewe kupitia mafunzo hii, wacha Baba hata nyumba yake ikaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Siku ya leo, ujumbe wa siku ya leo ni kuhusu Mungu anajua matendo yetu, kutoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2:2, kwa lugha ya Kimombo Revelation chapter 2 verse 2. Na Biblia inasema ya kwamba anajua matendo yako, anajua taabu yako, anajua subira yako, ya kuwa huwezi chukuliana na watu wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji unayesikiliza siku ya leo, kuna mengi ambayo unapitia, lakini Mungu anasema ya kwamba anayajua matendo yako, anajua taabu yako, anajua ile wazo unalowaza. Unawaza ya kwamba unataka uinuke tena, ile wazo unalowaza Mungu analijua. Ndiposa tumekuwa na brother yetu wimbo ambao imekuwa ya kwamba Mungu akutendee mema, brother Jackson. Hiyo wimbo huwa inaguza roho yangu ya kwamba Mungu aguze tena, akutendee mema katika maisha yako, akutendee mema katika masomo yako, akutendee mema katika biashara yako, akutendee mema hadi katika akusongeshe katika viwango vingine. Umekuwa mtu wa kuchekelewa, umekuwa mtu wa kudharauliwa, umepanga mipango haiendi jinsi unavyotaka. Wakati huu kupitia hii mafunzo, wacha mtazamaji unayetazama siku ya leo, unayenisikiliza katika VOPS FM, Mungu anaenda kuinua. Haijalishi mangapi ambayo umepitia, haijalishi mangapi ambayo umeona, haijalishi mangapi ambayo umekunenea, Mungu yuko na wewe. Zidi kusimama na huyu Mungu, tegemea Mungu naye atakulinda. Kwa hayo machache, hebu tuamini na tuombe. Asante Baba kwa neno lako, asante Baba kibali ambayo umetupa Mfalme. Baba, nichukua msikilizaji ambaye amenisikiliza wakati huu na mkabidhi mkono wako Bwana. Usiku wa leo Baba, mtembelee, muonekanie kila saa Mfalme, mpiganie mfalme wa falme, kila mipango ambayo ameweka Mfalme. Baba, simama naye Mfalme, uzidi kumuongoza Mfalme, ongoza familia yake Bwana, ongoza kazi zake Bwana, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Mtazamaji unayetazama siku ya leo, unayenisikiliza katika VOPS FM, nakwambia kwamba tukutane tena Mungu akitujalia neema. Mungu awabariki.
BFE Records.
Brother Jackson Wambani Mungu Baba, naomba utende mema ndani ya maisha yangu. Safari hii ya wokovu ni ngumu, lakini nikiwa pamoja nawe najua kwamba utatenda mema ndani ya maisha yangu, maana wewe ndani mwako kuna uaminifu wote.
Ekesa on the mix.
Tende mema, nitende mema, nitende mema, nitende mema, nitende mema Yesu wangu we, mema Yesu wangu, mema Yesu wangu we, mema Yesu wangu, mema Yesu wangu we, mema Yesu wangu. Ninapokuita Baba, ninapokuita, nikikulilia Baba we, ninapokuita kwa huduma yangu Baba, kwa huduma yangu, kwa wokovu wangu we, kwa wokovu wangu, kwa vipawa vyangu Baba, kwa vipawa vyangu, kwa safari yangu yote, kwa safari yangu, kwa uzao wangu wote, kwa uzao wangu, mema Yesu wangu we, mema Yesu wangu, mema Yesu wangu we, mema Yesu wangu, kwa watoto wangu Baba, kwa watoto wangu we, kwa jamii yangu, kwa jamii yangu we, Kwa kanisa lako